Kuingilie kati. Mbali na hayo ni kwamba wafanyabiashara kutoka mji wa Taveta, kaunti ya Taita Taveta, wanahusika na ubadilishaji wa fedha katika mpaka wa Kenya na Tanzania wamezidi kutoa alama zao kwa kuathirika kwa biashara hiyo tangu kufungwa kwa mpaka huo wa Holili-Taveta ili kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Keith Simiyu ameandaa taarifa ifuatayo.
Na kujia moja kwa moja kutoka mji huu wa Taveta, ikiwa ni mojawapo ya miji ambayo shughuli au biashara ya ubadilishaji fedha huendelea, ila kwa sasa biashara hiyo imezidi kuzorota kutokana na amri au agizo kutoka nchi ya Kenya na Tanzania kufunga mipaka yao ili kukomesha maambukizi zaidi ya virusi vya korona.
Kila kitu kimeharibika kutokana na madhara ya huu ugonjwa wa korona. Kwa hivyo vile tungeomba serikali yetu, yani tuachilie, maana kila mtu amejua kujilinda na kila mtu anajua wajibu, maana ugonjwa upo kweli, lakini tunaomba serikali tuachie tuwe tukifanya biashara ili tutafute riziki za watoto.
Ningeomba serikali kuliko askari wakae wakitandika watu barabarani na kupita wakipiga wale watu ambao hawajavaa barakoa, wakae kule mpakani, kama mpaka ya Chumvini, mpaka hii ambayo inaunganisha Loitoktok na hii upande ya Rombo na hii mpaka ya Chala, yote iwekwe maanani.
Watu wengi wale nategemea ni Watanzania, wakikuja hapa wanakuja wanabadilisha pesa hapa na wanaleta simu na watengenezea pale. Sasa katika hii amri ya Watanzania kutoingia hapa nchini Kenya imeathiri biashara sana. Sasa hii biashara imerudi chini, pesa hakuna, kwa sababu hapa hii boda pesa mingi inatoka Tanzania. Biashara mingi kama ni biashara ya mboga nini inatoka Tanzania. So sisi watu wa boda hapa tumeathirika kabisa, pesa hakuna, na pia Watanzania unajua pesa hatuwezi pata pesa, so tumeathirika kabisa.
Ndio kauli kutoka kwa wanabiashara hawa, huku wakitarajia kwamba mpaka wa Kenya na Tanzania utafunguliwa ili biashara zao zirejee hali ya kawaida kati ya nchi hizi mbili. Keith Simiyu, Runinga Citizen, kutoka mji wa Taveta, kaunti ya Taita Taveta.